Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya SAVP, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambacho kinaitwa kipindi cha mada katika Biblia. Ni kuombe umwalike rafiki yako, mjuze rafiki yako aliyeko mbali. Unaweza ukamtumia ujumbe aweze kujumuika pamoja na sisi katika kipindi cha leo. Na siku ya leo ninao watumishi wa Mungu ambao watakuwa wakikuletea mada kutoka katika Biblia. Ninaye rafiki yetu anayejulikana kwa jina la Bwana Ada Kipale, na rafiki yetu Anania, na rafiki yetu Oscar, na mimi ambaye ni mwenyekiti wa kipindi hiki ninaitwa Daniel. Hawa ndio ambao watakuletea mada hii ya pekee siku ya leo. Na kabla hatujaanza kipindi chetu hiki, basi tusikie neno la ombi. Oscar, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia. Tunakualika uwe pamoja nasi katika kipindi hichi cha mjadala. Yesu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatuongoze, ili mtazamaji na sisi ambao tutakwenda kuzungumza sote tukaelewe kuhusiana na mjadala huu wa leo.
Amen.
Tubariki kuwa pamoja nasi, maana tunaomba kupitia jina lako. Amina.
Amen. Asante sana. Mada katika Biblia siku ya leo ina kichwa kinachosema mtu akifa huenda wapi? Mtu akifa huenda wapi? Hiyo ndiyo mada ambayo tutaiangalia siku ya pekee. Ukijaribu kuangalia vizuri Biblia ama katika ulimwengu ambao tunaishi, yamekuwepo maswali mengi sana juu ya kifo. Ni kitu ambacho kinawatatiza watu wengi, ni kitu ambacho kinaleta hofu katika jamii na ninaamini hata wewe mtazamaji, huenda ni swali kwako. Tena ni kitu ambacho hakizoeleki. Leo tutaiuliza Biblia ituambie ni nini kinatokea baada ya mtu kufa. Na kabla hatujaenda mbali sana, tuiulize Biblia juu ya kifo kwamba kifo ni nini, maana hatuwezi tukazungumza ya kwamba mtu anaenda wapi anapokufa kabla hatujaangalia neno lenyewe kifo ni nini.
Yeah.
Ukijaribu kuifuatilia vizuri Biblia itakuonyesha ya kwamba habari ya kifo inatokea katika kipindi kile ambacho Mungu amemuumba mwanadamu. Amempatia utaratibu wa kuishi katika bustani ya Edeni. Na ndipo Mungu anamwambia ya kwamba wewe mwanadamu, unapoishi katika bustani hii, ukikosea utaratibu wangu utakufa.
Kweli.
Ndipo napoona Mungu anapozungumza habari ya kifo. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na ile aya ya 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo inatuambia kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Yaani anachozungumza ni kwamba Mungu alifanya uumbaji. Rafiki Oscar, alitengeneza akaumba lisanamu pale chini.
Naam.
Ndio.
Akaweka macho, akaweka miguu, akaweka kila kitu. Lilipokuwa limelala pale chini lilikuwa ni lisanamu. Lakini Mungu anapulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai. Pumzi ya Mungu inapoingia katika pua ya hili lisanamu inakuwa ni nini? Ni hai. Sasa anakuwa ni mtu, inakuwa ni nafsi iliyo hai. Sasa kifo ni nini? Maana yake ni kwamba kifo ni ile pumzi ya uhai inapoondoka kwa huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Inapoondoka ile pumzi anakuwa ni nani? Jina linabadilika, anaitwa marehemu tena.
Yeah.
Huyo sio mtu hai tena.
hai,
Kwa hiyo jina linabadilika. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna hiyo. Sasa pumzi inapoondoka, huyo mwanadamu anakuwa tena si mwanadamu, anaitwa ni marehemu, maana amekufa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza tukasema kifo tafsiri yake ni hiyo. Huenda Bwana Oscar kuna kitu nahitaji kuzungumza kabla hatujasonga kuhusiana na huu mwanzo ambao tumeuangalia wa kifo kutokana na fungu hili la Mwanzo sura ya 2 na aya hii ya 7.
Asante, nashukuru mwenyekiti wa kipindi hichi Daniel. Labda niseme tu kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu huyu na kitu cha pekee zaidi anasema alimuumba kwa mfano wake. Yaani kwa sura yake Mungu akatuumba. Tukawa wanadamu, tukaumbwa kwa mfano wake yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu cha pekee sana ambacho nakipata hapo. Kumbe Mungu inaonyesha upendo zaidi kwamba alituumba kwa mfano wake. Sasa alipomuumba mwanadamu, huyu mwanadamu alimuumba Adam. Baadaye kupitia Adamu akamuumba Hawa. Hawa huyu na Adamu alipoumbwa wakapewa taratibu za kuishi pale bustanini, lakini inaonekana baadaye wanakuja kuanguka. Anguko linakuja kuonekana, na anguko hili linapotokea ndio kinasababisha kifo baada ya shetani kumdanganya Hawa. Anapomdanganya Hawa na kuanguka na Hawa kwenda kumlisha mume wake tunda, kula tunda huyu Adam, wanaanguka dhambini, na tunakuja kuona ndipo ambapo wanaambiwa hakika mtakufa kulingana na kile ambacho walikifanya. Kwa hiyo kifo kinatokea badala ya kukiuka sheria za Mungu pale bustanini. Labda nashukuru kwa mchango huo mfupi.
Asante sana. Kwa hiyo bado Biblia inaendelea kubainisha juu ya habari ya kifo. Lakini pia unaposoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18 na aya ya 4, Biblia inasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu.
Ndio. Yangu.
Mungu anasema roho zote ni nini? Ni mali yake.
Mali yake.
Anasema kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Yangu.
Anasema roho itendayo dhambi itakufa.
Kabisa.
Kwa hiyo bado anaturejesha katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba hakika mtakufa kama mtayaacha maagizo yangu.
Yeah.
Maana Mungu alisema ya kwamba matunda yote ya bustani mwaweza kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakapokula mtakufa nini?
Tunda. Hakika.
Hakika. Biblia inathibitisha ya kwamba ni hakika kifo kinatokea. Kwa hiyo anasema ya kwamba roho itendayo dhambi itafanya nini?
Kabisa. Dhambi itakufa.
Sasa wakati fulani, na tumeona kwamba roho ya Mungu, pumzi ya Mungu inapopuliziwa katika lile jitu ambalo lilikuwa limetengenezwa, ndipo anakuwa nafsi hai, ndipo anakuwa mtu. Sasa ukisoma katika Biblia, hii roho ambayo tunaizungumza, hii roho ya Mungu ni ipi? Hiyo pumzi ya Mungu ni ipi? Ukisoma pia kitabu cha Ayubu 27.
Yeah.
Ndio.
Ayubu 27 aya ya 3, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Yangu.
Kumbe ili mtu afe ni roho ya Mungu, pumzi ya Mungu ya uhai inapoondoka, huyo mtu anafanya nini?
Kabisa.
Anakuwa amekufa. Jina lake linafanya nini?
Inabadilika kuwa marehemu.
Linabadilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata sisi hapa kama Yesu atakawia kurudi, na sisi tutafanya nini?
Tutakufa.
Tutakufa.
Naam.
Sasa liko swali ambalo huenda mtazamaji anajiuliza, watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali hili, na siku ya leo tutaenda kusikia majibu kutoka katika sehemu hii ya kwamba mtu akifa huenda wapi?
Ndio.
Huenda ni shauku yako kutaka kujua mtu akifa anaenda wapi, maana kuna watu wana mitazamo mbalimbali juu ya kifo, juu ya watu ambao wamekufa. Je, akiwa amekufa tunaweza kuwasiliana naye? Aweza kufanya jambo lolote?
Naam.
Sikia, kabla rafiki hajazungumza hapa, rafiki Anania kabla hajazungumza, hebu tuiangalie mitazamo kadhaa.
Ndio.
Kuna mitazamo ambayo watu wanayo juu ya kifo baada ya mtu kufa. Iko mitazamo. Mtazamo wa kwanza, wanasema ya kwamba mtu mwema akifa huenda mbinguni, na mtu mbaya huenda motoni ambako ataendelea kuteseka milele, na kama akiombewa kuna uwezekano akaingia toharani ama purgatory.
Ndio. Mm.
Na kama akiendelea kuombewa atasamehewa na kuingia mbinguni kama mtakatifu. Huo nao ni mtazamo ambao watu wanao baada ya mtu kufa. Mtazamo wa pili ni huu: mtu mwema akifa huenda katika kifua cha Ibrahim na mtu mbaya huenda jehanamu ya moto. Huo ni mtazamo watu wanao. Lakini mtazamo mwingine wa tatu ni kwamba mtu akifa hafi kabisa, ila kwa wakati mwingine aweza kuzaliwa akiwa kama kiumbe kingine, akiwa kama ng'ombe, akiwa kama mbuzi, akiwa kama kitu fulani. Huo ni mtazamo watu walionao baada ya mtu kuwa amekufa. Lakini mtazamo mwingine ni huu: mtu akifa anaweza kusikia licha ya kuwa hawezi kujieleza hata anapokuwa kabrini. Ndiyo maana marehemu wamekuwa wakiulizwa maswali ikiwa ni pamoja na ibada ya kusalimu Makaburi. Kwa hiyo hii ni mitazamo mingi ambayo imegubika watu katika ulimwengu wa leo. Watu wameshindwa kuelewa ya kwamba mtu akifa huenda wapi. Leo Biblia itaweka bayana juu ya jambo hili. Hebu rafiki yetu Anania, tuambie mtu akifa huenda wapi? Tunaweza kuwasiliana naye, inakuweje? Na nini unazungumza juu ya mitazamo hii? Karibu.
Asante ndugu mtazamaji, naomba pia nikusisitize pia uendelee kuungana pamoja nasi na kuelewa mitazamo hii kwamba mtu akifa anaenda wapi. Na ni kweli kwamba mitazamo mingi imekuwa ikitandaa katika dunia yetu hii ya leo, lakini Biblia ina msingi pekee ambao inasema kwamba mtu akifa anaelekea wapi. Labda tu pia nikurejeshe katika kitabu kimoja katika Biblia, kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka katika ile sura ya 16 na ule mstari wa 19, kuna baadhi ya kisa pale kipo. Na sasa tuweze kuanzia kile kisa kusudi tuweze kwenda kuelewa mtu akifa anaenda wapi.
Naam.
Katika kile kisa tunakutana na mtu mmoja anaitwa tajiri, lakini pia na Lazaro. Na katika ile fungu la 19 ukianza kusoma, mpenzi mtazamaji, katika fungu la 19 na kuendelea, anaeleza hii miktadha miwili kwamba kuna mtu huyu tajiri, lakini pia kuna huyu Lazaro ambaye Biblia imemueleza kwamba alikuwa ni tajiri, lakini pia Lazaro huyu alikuwa ni maskini. Na Biblia ikamueleza kwamba Lazaro alikuwa yupo mlangoni kwa nyumba ya tajiri. Na Biblia ikaenda kueleza kwamba huu ulikuwa ni mfano wa Yesu. Yesu alikuwa anatoa mfano huu. Na Biblia ikaenda kueleza kwamba ukisoma anaonyesha kwamba namna gani ambavyo huyu tajiri alikuwa anaendelea kuishi katika maisha ya anasa. Lakini huyu Lazaro aliendelea kukaa hapo nje, na Biblia inasema kwamba hata mbwa wanakuja kulamba vidonda vyake. Huyu Lazaro ambaye alikuwa ni maskini. Biblia inaendelea kutuambia kwamba ukienda kusoma hapo inatuonyesha kwamba huyu Lazaro alikufa akaenda kifuani kwa Ibrahim, kama ambavyo mtazamo unaeleza mtazamo mwingine hivi. Sasa twende kuona huyu Ibrahim aliishiki kipindi cha zamani, na Ibrahim huyu alikufa. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3 kimeeleza namna gani ambavyo Ibrahimu alizikwa. Ibrahimu alizikwa. Lakini sasa pia hii sehemu inatuonyesha kwamba huyu Lazaro alienda kifuani kwa Ibrahim. Watu wengi huko wanachanganyikiwa hapa kwamba hii ni sehemu gani hii. Hebu tuweze kusoma kidogo hapo. Naye ukisoma fungu la 21 anasema kwamba naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Kwa maskini huyu alikufa akachukuliwa hadi kifuani pa Ibrahim. Ibrahimu alikuwa wapi hapo? Ukisoma hiyo kile ambacho nimekuambia Mwanzo 49 mstari wa 3, anaonyesha namna gani ambapo Ibrahim alizikwa. Lakini sasa hapa kifuani wapi? Na ukienda kusoma anasema kwamba akalia akasema, "E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye incha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyepokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Ibrahimu alizikwa. Lakini hapa tunapata kuona kwamba hii sehemu inatuambia kwamba alikuwa anaongea kipindi huko alipokuwa. Sasa hebu tuangalie hapa nini kinafanyika hapa. Maswali ya msingi ya kujiuliza, kama Ibrahimu alikuwa amezikwa na tumejifunza kwamba kifo ni nini? Kifo tumeangalia hapa, watumishi hao ambao wamepita wameelezea vizuri kwamba pale ambapo ile nafsi hai inatoka, yani pumzi ile ya uhai ambayo tulikuwa kipindi cha uumbaji inatoka. Sasa kama imetoka, je, huyu Ibrahim anaweza akaongea? Hivi ni vitu mojawapo vya kujiuliza. Lakini huyu Ibrahim pia ukisoma katika, hebu tuweze kusoma pia katika kitabu cha Mwanzo 49, cha Mwanzo 26 mstari wa 5. Hebu tusome hapo kusudi tuweze kufahamu huyu Ibrahim. Anasema kwamba mstari wa 5 anasema kwamba Kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ibrahim alikuwa anapendwa na Mungu. Ibrahim alikuwa anapendwa na Mungu. Kitu ambacho nataka nikwambie mpenzi mtazamaji ni kwamba huyu tunaona kwamba kuna makundi mawili hapa. Na Yesu alipokuwa anaelezea hichi kisa alikuwa hasa anamaanisha, na sio kisa, ilikuwa ni mfano. Alikuwa anamaanisha makundi mawili ambao hasa yapo hapa duniani. Na hili kundi la kwanza ambalo ni kundi la tajiri, ambalo hasa hili kundi la tajiri akasema kwamba huyu tajiri alikuwa anaenda kwa maisha ya anasa. Sasa watu wengi wamekuja kuweka huu mfano wa tajiri na Lazaro na kuweka kwamba sasa huyu tajiri na Ibrahim pia wanaongea. Sasa hebu twende pia kuona katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 10, kwa sababu tumeona kwamba Ibrahim alizikwa. Sasa alizikwa wapi? Hebu tusome pia Mhubiri 9 fungu la 10. Kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 10 kimeweza kueleza vizuri kuhusu muktadha, na kinasema kwamba 9 fungu la 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Sasa Biblia inasema kwamba tuweze kufanya mambo yote kwa bidii, kwa sababu huko ambako tunaenda, ambako hata Ibrahim alienda, hakuna, anasema kwamba hakuna kazi na hakuna chochote ambacho tutakifanya huko kuzimu. Sasa tukajiuliza, watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu kuzimu, lakini sitaweza kujibu kwa majibu yangu mimi mwenyewe, kwa sababu Biblia yenyewe inajijibu kwamba kuzimu ni wapi. Na kama tunataka tujue kama kuzimu ni wapi, hebu tuweze kusoma Zaburi 88, kwa sababu tunatamani kwamba Biblia iweze kujijibu yenyewe kwamba hapa kuzimu ni wapi, kwa sababu kuna mitazamo mingi. Hebu tusome Zaburi 88. Zaburi 88 anasema mstari wa 3 hadi wa 5, anasema kwamba maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Haya, kuzimu ni wapi? La 4, nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Washukao shimoni. Hebu kwa makini hapo. Anasema kwamba nimekuwa kama mtu asiye na msaada miongoni mwao waliokufa, nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Washukao shimoni, walalao makaburini. Biblia haitofautishi kati ya kuzimu na makaburi na kule ambako mtu anaenda. Maana yake ni kwamba kumbe mtu akifa anaingia kaburini, na Biblia haitofautishi sana. Hebu tuweze kuweza kuelewa vizuri hili. Na ukisoma katika pia Biblia ya Kiingereza imeweza kuonyesha kuzimu kama grave, ambayo ni kaburi. Kumbe mtu akifa anaelekea kaburini. Hebu lakini pia tuweze kuona kama sasa hii kuzimu ni kaburini, tuweze kumuona huyu mtu mwingine ambaye alikuwa Daudi, na yeye alikufa. Daudi alielekea wapi? Hebu tusome kitabu cha Matendo 2:29. Matendo 2:29. Matendo 2:29 na 34 anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. 34 anasema, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema maana Daudi hakupanda mbinguni. Daudi alizikwa. Mtu akifa, natamani mpenzi mtazamaji uweze kuelewa hili. Mtu akifa moja kwa moja pumzi yake humtoka na anazikwa. Na kama asingekuwa anazikwa, na kama asingekuwa anazikwa, tunapata kwamba Yesu anakuja kuwafufua kwenye ufufuo, anafufua watu. Maana ni kwamba
Asante sana, asante sana rafiki kwa hayo maelezo mazuri. Kwa hiyo rafiki anajaribu kutuonyesha na anatupeleka moja kwa moja katika Biblia ya kwamba mtu akifa anaenda kaburini, maana pumzi yake inapomtoka.
Nenda kaburi.
Mtoka.
Na ukisoma Biblia inasema unapokufa mavumbini utarudi. Kwa hiyo mtu anarudi wapi?
Yeah, mavumbi.
Mavumbini.
Anarudi mavumbini. Yeye sasa unaweza kuwasiliana naye, na tunaona moja kwa moja kwamba huwezi ukawasiliana na Mtu ambaye amefanya nini?
Yeah.
Amekufa.
Yeah.
Asante sana kwa hayo maelezo na majibu kwa maswali ya watazamaji wale ambao wanapata shida. Kwa hiyo unapojaribu kuangalia huyu Daudi anayezungumzwa hapa, Daudi alikuwa ni kipenzi cha Mungu.
Naam.
Unaposoma kitabu cha Zaburi anasema ya kwamba Daudi ni kipenzi cha moyo wa Mungu. Sasa kama Daudi ni kipenzi cha moyo wa Mungu, anakufa, haendi mbinguni kama watu wanavyosema kwamba mtu mwema akifa anaenda mbinguni. Sasa kama Daudi haendi mbinguni, sembuse wewe. Mtu anakuambia ukifa unaenda mbinguni. Hiyo sio Biblia. Biblia inaweka bayana ya kwamba mtu anapokufa anazikwa kaburini, anasubiri hata wakati wa ufufuo. Yako mambo mengine ambayo yamekuwa yakiwapa tabu. Unajua rafiki Oscar hapa, utaangalia katika ulimwengu wa leo utasikia mtu akifa watu wanakuambia rest in peace, pumzika kwa amani.
Naam. Naam.
Sasa kama mtu huyu haongei, mawazo yake yamepotea, unawezaje kumwambia apumzike kwa amani? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuambiwa pumzika kwa amani, rest in peace, ni mtu aliye hai. Wewe ukiniambia kwamba rest in peace, ukiniambia mimi hai Ikwabe rest in peace, ya nakaa na kuelewa pumzika kwa amani, ninakuelewa vizuri. Mimi ninasikia, lakini ambaye amekufa hasikii jambo lolote wala haelewi kinachoendelea. Swali jingine ambalo linawatatiza watu ambalo natamani jioni ya leo lipate majibu ni hili. Je, marehemu akiwa kaburini anaweza kusikia? Je, kumwombea marehemu ni sawa? Huyu ambaye amekufa, bibi yako ambaye amekufa miaka iliyopita, huenda bibi yako amekufa, babu yako huko hapa, kuna mtu fulani ambaye ulikuwa unampenda sana, huyo mtu amekufa. Je, anaweza kusikia? Anaweza akaombea huyu mtu? Hebu karibu umsaidie mtazamaji aweze kuelewa juu ya jambo hili.
Asante ndugu mtangazaji Daniel.
Naam.
Na labda ndugu mtazamaji, nipende kufahamisha ya kwamba huu umekuwa ni mtazamo umekuwa umesambaa sana katika dunia hii. Watu wanaamini kwamba mtu akiwa amekufa anasikia, yaani mfu yule ambaye yuko kaburini, watu wanaamini kwamba anasikia. Wakati fulani bibi yako yule babu yako unazungumza naye. Labda leo ninaomba Biblia, twende moja kwa moja katika Biblia ituwekee sawa kuhusiana na jambo hili, swali hili kuhusiana na huyu mfu, mtu aliyekwisha kufa ambaye pumzi yake imeshaondoka, sasa udongo umebaki na ameshakuwa mfu. Je, anasikia? Twende katika labda nikupeleke usome nami katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 na mstari wa 5. Twende, naomba tusoma pamoja nami. Anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Anasema kwa sababu walio hai wanajua watakufa.
Walio hai
Kumbe tunafahamu kama sisi tulio hai, pumzi jumlisha udongo, anakuwa mwanadamu.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwanadamu kama sisi ambao tunasikia na tunaufahamu, tunajua kwamba siku moja tutakufa.
Tutakufa.
Daniel, tunalielewa hilo. Sasa tuende mbele, anasema lakini wafu hawajui neno lolote, hawana ijara. Hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Imesahauliwa.
Yaani hawana ijara, kumbukumbu limesahauliwa, ufahamu haupo tena, ile roho pumzi imeshaondoka. Kwa hiyo hata unapokuwa unazungumza na mfu, hana kumbukumbu tena, hasikii, ufahamu hana. Ni udongo, umeshakuwa udongo pekee, pumzi imeondoka. Ukichukua pumzi jumlisha udongo, anakuwa mwanadamu. Sasa ukitoa pumzi inabaki udongo, anakuwa mtu mfu. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda mtazamaji, kumbe mtu anapokufa hawezi akasikia kwa sababu kumbukumbu lake limesahaulika, hana fahamu tena. Hata ukigusa popote hajisikii uchungu kwa sababu yeye ni mfu, kwa sababu uhai umeondoka ndani yake. Na
Sasa Bwana Oscar, unamwambia nini mtazamaji yule ambaye siku moja bibi yake aliyekufa miaka iliyopita aliwahi kumtokea akazungumza na yeye akamwelekeza mambo fulani ya kufanya? Unazungumzaje juu ya watu ambao wanauelewa huo au ambao wametokewa na vitu kama hivyo?
Asante ndugu mwenyekiti Daniel.
Naam.
Labda nipende kukufahamisha kwamba ndugu mtazamaji, tutakwenda kuona pia katika Biblia imeeleza kuhusiana na hizo habari. Huenda wakati fulani uliongea na bibi yako, wakati fulani wanasema mtoto akiwa anapiga kelele wanasema bibi yake anamfinya au babu anamfinya, kwa hiyo aende akaongea na bibi yake. Wengine wanaenda wanamwaga pombe, wengine wanamwaga michanga kwenye makaburi, wanasema ili mtoto afanye nini? Anyamaze. Wanaamini hivyo. Sasa twende moja kwa moja katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari wa 14. Ndugu mtazamaji, fungua nami katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya Sura ya 11 na mstari wa 14 anasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kumbe wakati fulani Daniel, wakati fulani shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akajigeuza akatokea, ukatokewa kabisa, unaona kwamba huyu ni babu, huyu ni bibi ambaye alikufa miaka 10 iliyopita. Kumbe sasa Wakorinto wa pili, Paulo anatuambia kwamba wakati fulani shetani anajigeuza, kwa sababu shetani anaelewa yeye alikuwa ni malaika. Tunapata habari zake huyu shetani alikuwa anasema kerubi afunikae. Kwa hiyo ana uwezo, anafahamu mambo mengi, ana uwezo huo wa kujigeuza na akawa mwanadamu, akachukua sura ya bibi yako, ya babu yako. Kwa hiyo labda nipende kukufahamisha kwamba mtazamaji, wakati fulani unapoliona hilo, jua kwamba shetani wakati fulani anaigiza na kujigeuza kwa malaika wa nuru. Ndio maana wakati fulani unamwona bibi yako, lakini sio kweli. Biblia imetokea bayana ya kwamba mtu anapokufa hana kumbukumbu lolote wala hana ijara.
Asante sana. Kwa hiyo shetani ni mwigizaji, ndivyo ambavyo Biblia leo inaweza kutuonyesha.
Naam.
Kwa hiyo kumbe ni kwamba akiwa kabrini huyo aliyekufa hawezi kusikia, hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo usidanganywe.
Naam, naam.
Unajua katika ulimwengu wa leo kuna mahali fulani niliona hata watu wanadiriki kuzungumza na wafu, unasikia anakwambia wanaandika wanapeleka taarifa zao mahali fulani zinaonekana, anasema watoto na mimi hapa, labda ni mama anasema tumekukumbuka sana, ni miaka 5 imepita.
Naam, naam. Imepita. Yeah.
Ulimwengu huu umechanganywa na muovu. Huyu shetani ambaye anajigeuza na kuwa malaika wa nuru amewachanganya watu, hata wamediriki na kuamini ya kwamba unaweza ukazungumza na mtu ambaye amefanya nini, amekufa, kitu ambacho sicho.
Kabisa. Wengi.
Biblia inaweka bayana ya kwamba jambo hilo haliwezekani. Huenda kuna swali jingine ambalo linasumbua watu katika ulimwengu tunapoelekea mwisho. Anasema wafu wanaweza kuombewa au kuombwa. Unaweza ukamwombea mtu aliyekufa,
Naam.
No.
unaweza ukamwomba au yeye akakuombea. Hebu tuambie Bwana Adaki juu ya jambo hili.
Ya, asante ndugu mwenyekiti na mtazamaji anayetutazama. Swali hili limewachanganya watu wengi sana kwamba mfu anaweza kuombwa au kuombewa.
Kabisa. Naam.
Je, utamwombeaje mtu aliyekufa? Au utamwombaje mtu ambaye amekufa? Na wakati Biblia imetudhibitishia kwamba mfu akisha kufa hana kitu chochote anachokijua, unawezaje kumwomba mtu huyo?
Mm. Kabisa.
Lakini je, twende katika maandiko yanatuthibitishiaje kwamba huyu mtu ambaye amekufa unawezaje kumwomba?
Mm. Mm.
Ina maana yake kwa mujibu wa maandiko huwezi ukamuomba neno lolote, wala mfu hawezi akamuomba Mungu hata kidogo, kwa sababu hajui chochote. Au hawa watu ambao wanadhani ya kwamba huyu akifa ni lazima tumuombee, utamwombeaje mtu aliyekufa?
Mm. Naam.
Hata ukimwombea hawezi kukusikia, maana Biblia inathibitisha kwamba ambaye amekufa hana neno lolote analolijua. Kwa hata utakapomwombea yaani hawezi kukusikia, na maombi yako ni sawa unapoteza bure, kwa sababu yule mtu hasikii.
Mm.
Je, maandiko yanatuambiaje? Tukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 15 na Zaburi ya 115 na fungu lile la 17, anasemaje juu ya swala hili?
Mm. Mm.
Ukisoma fungu lile la 17 anasema, si wafu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya. Kwa tayari maandiko yanatuthibitishia kwamba mfu hawezi kumsifu Bwana,
Bwana.
Mm.
lakini wale walio hai ndio wanaoweza kufanyeje? Kumsifu Bwana.
Asante sana. Kwa hiyo Biblia inaweka bayana ya kwamba mtu ambaye amekufa huwezi ukamwombea wala hawezi kukuombea, maana tayari yeye amekufa, hawezi kufanya jambo lolote, hasikii kitu chochote. Katika ulimwengu wa kidini wengi wamedanganya watu ya kwamba hili linaweza likafanyika. Hata mahali fulani wamediriki kuwaomba watoe sadaka, mtu aombewe, aliyekufa apate kusamehewa. Biblia imeweka bayana ya kwamba hakuna mahali ambapo Hawa watu waliokufa, hawa wafu wanaweza kufanya, hawana sehemu yoyote ambayo wanaweza kufanya wakiwa tayari wameisha kufa. Kwa hiyo wewe ambaye uko hai ndipo unapoweza kutengeneza maisha yako. Kama ni kufanya maungamo, fanya maungamo ukiwa hai, usitarajie ya kwamba ufe baadaye tukuombee wewe upate nafasi ya kupata uzima wa milele. Basi naona kama una kitu fulani zungumza kwa sekunde 30 hivi.
Asante. Labda ndugu mpenzi mtazamaji, tukaangalie tena katika maandiko matakatifu, tusitoke katika swali hilo kuhusiana na habari za kuombea mfu na kumwombea. Ukisoma pia katika Zaburi sura ile ya 6 na mstari wa 5 anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako. Anasema katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Kwa Biblia katika kitabu cha Zaburi inaweka bayana, inasema mfu huwezi ukamwombea. Nani atakaye kushukuru utakapokuwa kaburini? Maana kumbukumbu lako limesahaulika. Ndugu yangu, labda mpenzi mtazamaji, wakati fulani unaweza ukajiuliza, wakati fulani mtu anapokuwa uko naye akiwa hai, huenda wakati fulani unagombana naye, unakosana naye, lakini ninaomba upate nafasi hata ya kuweka mambo yenu sawa anapokuwa hai, kwa sababu atakapokufa kabisa kumbukumbu lake alipo tena, ameshakuwa mfu. Kwa hiyo huwezi ukaenda hata ukapiga magoti kwenye kaburi ukaomba kwamba naomba unisamee. Hapana, maana hawezi akasikia. Maana anasema mautini hakuna ambaye atakushukuru. Kwa hiyo ndugu yangu, labda mpenzi mtazamaji, tuliweke hili swala kwamba mtu akiwa amekufa mfu hawezi akaombewa na huwezi ukamuomba.
Asante sana. Hivyo ndivyo Biblia ambavyo inazungumza. Nipende kuwashukuruni kwa namna ambavyo mmejumuika na sisi na kumhudumia mtazamaji.
Asante.
Karibuni tena kwa wakati mwingine. Basi tupate ombi tunapohitimisha kipindi chetu. Utukuzwe Mungu wetu kwa ajili ya somo la pekee ambalo tumelisikia masaa haya. Watu wengi wameshindwa kuelewa juu ya kifo. Endelea kuwafundisha watambue na kuelewa ya kwamba mtu anapokufa hajui jambo lolote. Tutengeneze maisha yetu tukingali hai kwa ajili ya umilele wetu. Asante kwa sababu utamsaidia mtazamaji, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.